Ile social distance zaidi ya mita 1 kwa kweli. Na upande wa mwisho kabisa huko ninaye Patrick Andika ambaye ni naibu mkurugenzi katika taasisi ya KICD, na hapa ninaye mtaalamu wa masuala ya elimu, vile vile ni mwalimu Otoa Sifuna. Karibuni sana, na kwa haraka haraka kwa sababu muda wetu umekwenda sana.
No.
Na hotuba hiyo ya rais. Rais anazungumzia suala la ushirikiano huo wa Google Loon pamoja na Telkom kwa ajili ya kutoa intaneti itakayosaidia haswa wanafunzi ambao wako nyumbani kwa sasa. Hilo umelipokea Andika?
Hilo swala ni nzuri sana Salim, hasa ukiona kwamba hili janga limefanya wanafunzi waweze kuwa nyumbani kwa sababu shule zetu zote zilifungwa, na wakati wanafunzi wako pale nyumbani, kuna harakati ambazo zinafanywa kuhakikisha kwamba wanaweza kuendeleza masomo yao hata wakiwa nyumbani. Kwa mfano, kuna zile radio lessons ambazo zinaendelea kupeperushwa, ambazo KICD pamoja na KBC wanashirikiana kupeperusha yale masomo. Kisha kuna ile Kenya Education Cloud ambayo pia inatumika kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaendelea kupata kwa mfano zile vitabu ambazo wanahitaji wakiwa pale nyumbani. Na utaelewa ya kwamba ili kutumia hii Kenya Education Cloud itabidi kwamba uwe na ile internet ambayo itakuwezesha ku access yale ambayo unataka kutoka kwa Kenya Education Cloud. Kwa hivyo hii juhudi ambayo Google Loan na Telkom Kenya ambayo rais ameguzia ni ya maana sana, kwa sababu kuna area nyingi sana hapa nchini ambazo hazina ile access ya internet.
Lakini mwalimu Otoa, kuwa na intaneti ni jambo moja.
No. No.
Kuna wanafunzi wengi ambao hawana vifaa vya kuweza kuaccess hiyo intaneti, kompyuta, simu za kisasa.
Yeah.
Kweli.
Hali ikoje?
Itakuwa ni changamoto kubwa sana Salim. Utapata kwamba wanafunzi wengi wetu wanatokezea maeneo yaliyo kwa kimombo wanasema remote areas, na ulivyosema pia uchochole pia katika familia nyingi imeweza kufanya hawa wanafunzi pia hawana vile vifaa vya kuaccess. Ndio serikali imefanya mikakati kwamba hiyo Google Loan itaweza kuprovide hiyo internet kwa zile areas ambazo ni remote, lakini sasa vifaa vile vya kuweza kupata yale ambayo ndugu yangu Andika anasema kwamba namshukuru kwamba KICD wamefanya kazi nyingi sana. Unapoangalia radio program, vipindi ni vingi. Sisi kama walimu tumerekod, mimi mwenyewe nafunza somo la Kiingereza na nimerekod kipindi cha Blossoms of the Savannah. Lakini changamoto hiyo unayoiuliza, je, wanafunzi wetu wote wana vile vifaa ambavyo wataweza kuaccess internet? Na utapata kwamba jibu ni la hasha. Kwa hivyo katika mchakato huu mzima utapata kwamba swala hili la corona limeweza kuathiri sana sekta hii ya elimu, na ambapo pengine hatujui muda ambapo hili janga litachukua, lakini watakaporudi shuleni wanafunzi utapata kwamba wale walio na ile nafasi ya kuweza kuaccess hivi vifaa basi watakuwa mbele.
Ni wachache.
Hao wengine wanaotoka kule ndani kule ambapo hana simu, hana itakuwa matatizo kubwa sana na watabaki nyuma.
Itakuwa ni matatizo bila shaka.
Kwa hivyo mimi amemzungumza hapo rais akasema kwamba kuna wale ambao hawasikizi social distancing hii.
Andika.
Hawa ndio wanao hakikisha kwamba janga hili litachukua muda zaidi. Kwa hivyo Mkenya yote yule, tafadhali saidia serikali. Serikali imeweka mikakati nyingi sana, tutekeleze hiyo, tusaidie serikali ili hili janga lituondokee.
Tutekeleze hizo mikakati hiyo bila shaka. Kwa haraka haraka, manake muda umetupa kisogo sana. Andika. Anazungumzia wakati watoto watarudi, haijulikani ni lini.
Haijulikani ni lini.
Endapo hili tatizo litakwenda sana, ina maana gani kwa kalenda ya elimu humu nchini, wanafunzi ambao wanafanya form 4, wale ambao wanajitayarisha kufanya class 8 na mambo kama hayo?
Inamaanisha ya kwamba ile kalenda ya elimu katika nchi itakuwa imeathirika sana, kwa sababu vile ndugu yangu amesema ni kwamba hata ukiangalia katika hali ya kimaendeleo ya hii nchi ni kwamba area zote hazitoshani. Kwa hivyo kutakuwa na wale wanafunzi ambao watakuwa mbele ya wengine kwa sababu wameweza kupata haya mafunzo ambayo yanaendelea kupitia dijitali, kupitia redio. Lakini kuna wale ambao hawataweza kuyapata, Na utaona kwamba watawachwa nyuma kiasi. Kisha kutakuwa na tabu kwamba hata wale ambao walitaka kujitayarisha kufanya mtihani wa kitaifa kwa mfano, italazimika kwamba kama hili janga litaendelea zaidi, basi itabidi kwamba ile kalenda yote ya elimu lazima ibadilike, kwamba wale ambao wangestahili kufanya mtihani labda itabidi Kenya National Examination Council isongeshe ili iwape muda zaidi watakaporudi shule, na wakati ule sisi wote hatujui itakuwa lini.
Tumewahi kujikuta katika mazingira kama haya siku nyingine.
Hatujawahi kujikuta katika mazingira kama haya, kwa sababu Salim, unajua corona ni wakati huu peke yake ndipo kumetokea ugonjwa ambao unaitwa corona.
Imejitokeza. Nakumbuka hata mimi nikifanya mtihani wangu wa kidato cha nne, kulikuwa na mgomo wa walimu ambao ulikuwa mrefu zaidi. Lakini tulipoambiwa kwamba mgomo, lakini kulikuwa na mikakati, tukarudi shuleni na mtihani ukafanywa. Juzi nilikuwa namtania mwanafunzi wangu mmoja, yuko kidato cha nne, nikamwambia sasa wewe, na wajua wanafunzi wetu wengi wanatazamia kwamba watamaliza mtihani na watatoka shuleni. Sasa hivi kiwewe kilichopo kwenye wanafunzi hasa wenye ni candidates darasa la 8 na kidato cha 4, hao wanafunzi wanapitia hali ngumu sana.
Kidato cha nne. Na kidato cha nne. Uwaambie kwamba pengine
Nilikuwa namtania wewe sasa 2023 ndio utatoka shuleni. Akasema basi hata haya masomo sasa yataisha. Waona?
nasikitika.
Kwa hivyo swala hili la corona alivyosema Mutahi Kagwe waziri jana si la mzaha. Watu wasilichukulie kwamba lina kwa kimombo wanasema social, economic and political consequences.
Ni kubwa sana.
Kwa hivyo sisi kama serikali, kama Wanakenya wote tuweze na haswa hata walimu, wazazi walioko nyumbani na hao wanafunzi wetu, muwape kwanza moyo. Huu ndio wakati wa counseling. Watie moyo kwamba katika maombi, katika fikiria, positive thinking, hii corona itaisha na mtarudi shuleni mtafanya.
Shuleni na mambo yatakuwa vizuri.
Kwa sababu utapata pia hiyo psychological effect ya hawa wanafunzi.
Inaweza ikaathiri
Utapata wengine huenda wakaathirika sana.
bila shaka.